Bado umri unamruhusu anacheza. Unajua quality ya hizi timu zingine ukubwa wake sio kama Simba Sports. Simba Sports asikongopee dada, ni timu moja kubwa sana barani Afrika. Kwanza kuna baadhi ya watu wako mpaka nje ya Tanzania, nje ya Afrika. Akimwona mchezaji anachezea Simba Sports, anajua kabisa huyu ana quality ya hali ya juu, ndio kisa anachezea Simba Sports. Kwanza Simba Sports tuna ile kitu cha kuwajali wachezaji, kuangalia stake zao na mwenendo wao na maisha yao yako vipi na nini. Kwa hiyo tunajitahidi kuwa nao karibu sana wachezaji wetu. Kwa hiyo ukipata bahati kuja Simba Sports ni wewe mwenyewe. Usipojituliza ile kisasa basi thank you itakukuta. Lakini nayemuona kabisa atacheza NBC katika timu yote ya ligi kuu na atacheza vizuri, na usije ukashangaa hata timu ya taifa akaitwa.
Au Pamba ya nyumbani kwao huko.
Hilo sisemei. Pamba ndio wote wamewafukuza.
Wamefukuza. Yaani wanasema hiyo ni kama Simba eti. Yaani wanachokifanya, yani sio, yani mmetofautiana ni kwamba nyie mnaaga mmoja mmoja, ila wao wameamua kuwaondoa wote kabisa, yani wasichafue peji yao kama thank you leo kesho.
Hapana. Unaonea. Wameshaangalia ligi na ushindani, na nimefuatilia sasa hivi watajiita Pamba Jiji na Mwanza tunaendaga sana sisi. Tutakwenda Mwanza na kwenda kula ile misato kule Sato Tutakwenda na Pamba, naona kabisa kuna kitu wanakizamilia. Kwa sisi ambao tulibatika kula mkate wa sia zamani, Pamba ilikuwa na timu moja yenye quality hali ya juu, akina John Makelele Zigzaga, akina George Magre Masatu, Sen Masha na baadhi ya wengi walitokea timu ya Pamba ya Mwanza. Ilikuwa Pamba ya Mwanza ilikuwa moto kweli kweli. Moto kweli kweli. Kwa hiyo sitoshangaa kama watasajili vizuri nao watakuja kuleta ushindani. Na kwa nini ninachotaka niwaambie tu watu wa mpira jinsi mpira ulivyo, ili tupate timu ya taifa yenye quality hali ya juu, basi at least hata Pamba jitahidi nao kuwekeza wazawa nao wawe wengi. Yaani wazawa wawe wengi. Wasitake tena kuja kama kwetu sisi huku tunapochukua ma professional. Sisi target yetu ujue sasa hivi ni kuja kupambana labda na Madrid. Na hata sisi wazawa nao watakuwepo, japo sio wengi kivile. Naona kina Chesambi, naona kina Karabaka baadaye watakuja kuwa wachezaji nao wa timu ya taifa. Lakini naomba Pamba nao Mungu awajalie waweke wazawa wengi wenye quality hali ya juu. Kwa sababu katika kumbukumbu zangu mimi kuna mwaka ambao hata wengi sasa hivi wakisikia interview yako watakushangaa hata wewe upasi milioni ulimpata wapi. Nilishuhudia mimi kuna timu ya Pan Afrika. Namba 1 alikuwa Juma Ponda Mali Mensa, 2 Jafari Abdulrahmani, 3 Mkweche, 4 Tenga, Sentafu Jela, 6 alikuwa Adolf Richard, 7 Godani Mapango, Mluguru mfupi huyo. Nani Mpogolo mfupi. 8 alikuwa Tostao, 8 alikuwa Tostao, 9 alikuwa Tostao alikuwa namba 10, Mohamed Yahya alikuwa anaitwa Mohamed Yahya, lakini alipewa jina la Tostao kwa vile kulikuwa kuna mchezaji mmoja huko Brazil alikuwa anaitwa Tostao. 9 alikuwa Gapita Tino katika kumbukumbu zangu. 11 Ibrahim Kiswabi. Hiyo zamani, lakini hiyo timu unaiona ikaja kuitwa karibu timu ya taifa wote hao. Timu yetu national team ikawa na karibu pani nzima. Na walisha kuchukua ndoa pani. Katika kumbukumbu zangu mimi, 82 pani anachukua kombe. Wananyanyua kwapa pani ya Afrika hiyo hapo. Kwa hiyo Pamba kama Pamba, kama watajipanga, Pamba wanayo historia nzuri sana. Na teo Pamba naikwambia mimi kipindi hiyo wakina Makelele Zigzag walitoa karibu wachezaji karibu 6 national team. Kwa hiyo Pamba kitaka jambo lao ili wanaliweza. Na waamini sana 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 Pamba, na waamini mno. Watu wa Mwanza wako vizuri, mpira wanaojua na mpira wanaopenda. Naona kabisa kwamba kutakuwa tayari kuna ushindani fulani. So hii mikoa kwa mingine naye inakuja na ushindani, lakini naiona Pamba naye inakuja kivingine kabisa. Lakini pamoja kwamba nahitaji Pamba, nisimsahau Amos Makalla. Naye amechagiza, ameipa nguvu Pamba kwa kitendo chake cha kuwa rais wa Mwanza kipindi kile, mkuu wa mkoa wa Mwanza, aliipa supporter Pamba ya Mwanza, naye yuko ana mchango wake vile vile. Kwa hiyo naiona Pamba inakuja kisawasawa. Kwa hiyo usije ukashangaa kwa vile ulivyoniambia labda Republic of Sengerema, Kennedy akaenda pale na atacheza vizuri. Mbona ni mchezaji mzuri, lakini kwa Simba huko si unajua tushakuwa tofauti. Tushakuwa Simba high class, Simba high level, yani ile Simba big big big. Big big big, big kubwa kupitiliza.
Sawa, tumalize na hili. Mpaka sasa hivi unaona viongozi wako sawa kwa hizi thank you ambazo wanazitoa na wewe hauna hata upingamizi, unasema wako vizuri na tunaenda kufanya vizuri zaidi.
Asikudanganye mtu, wana Simba wote hii miaka mitatu tuliofeli wote tumeumia. Tumeumia sana. Tumeumia sana tofauti na watu wanavyofikiria. Tumeumia sana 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 sana. Lakini tunajua ndo football. Timu yote kubwa mkishatoka kwenye reli mnataka lazima muangalie mlitoka kwenye reli kwa staili gani, staili gani. Lakini kwa vile sisi hapa ndio mashabiki wa Simba wengi tunaiangalia tu timu yetu hapa hapa. Tuangalie hata wale tulikuwa tuna challenge nao, hizi timu zingine za Afrika nao ziko wapi mpaka sasa hivi. Lakini Simba mimi namshukuru Mungu, ile brand yetu bado tunacheza cheza nayo. Hatujatoka kwenye nafasi ya 10 kwenda 11 na mpaka 10 na ngapi. Tumesogea hapa kwenye 5 5 tunakwenda 7, ndio tunadili dili. Ndio tunakwenda kwenda hivyo. Mungu akitujalia. Kwa hiyo viongozi wetu hilo washaliona, wana Simba wanahitaji kitu gani. Unaona hizi kelele zote hatujafanya vizuri. Kwa hii miaka mitatu. Kama tutafanya vizuri, hakuna hata mtu ambaye utasikia anamsema mwenzake kwa mabaya. Kwanza nawashukuru sana wana Simba wenzangu kwa ukomavu tuliouonyesha, hasa wale wa mikoani wamenisurprise sana mimi. So si yani nimeenjoy sana wale wa Dodoma, kina Juma Katenga, kina Joseph Mbone, unaona wanavyokwenda wewe unauzunguka mikoani na timu na mashabiki wenzangu, tukitembea tunafarijiana wenyewe, bwana vipi? Yani hauwezi ukaamini yani Simba tunavyofanya vibaya mikoani, sisi wote tunausafiri magari mbalimbali, vikundi mbalimbali, tunakaaga kama watoto yatima. Yani tunakaa wanyonge, mtu mwingine appetite ya kula unakuwa una, tunakuwa tuna simanzi. Nafikiri viongozi wale wameliona kwamba hii timu inasafiri na mashabiki. Hawa mashabiki ndo timu pia, mpira umeisha, wanakimbiliwa wao. Bwana leo mechi iko vipi? Na uwezo ukakimbia media. Lazima uelezee wana Simba zako. Wako watu wamekaa, yani anataka pap.
Usipozungumza hapo atasema ina maana yeye anataka tu mshinde ndio.
Mechi kisha pap pasi milioni ile.
Hiyo pale.
Leo kasema nini pasi milioni?
Sasa kitaka hicho.
Sasa nitakavyoongea mimi, mwingine sasa kwa zile hasira basi naye akitoka pale mwingine anatafuta namba anakojua kurupu, anakuambia maneno ambayo hata maskini ya Mungu. Baadaye timu ikifanya vizuri yeye ndo anakuanza baadaye anabadilika. Mpira ndivyo jinsi ulivyo. Kama kwa mfano wana Arusha. Wana Arusha mimi bwana nimewapenda sana sana. Tumeenda kucheza mechi yetu na KMC, huwezi ukaamini. Yaani Arusha kwanza kiingilio kikubwa. Kiingilio cha chini kabisa kilikuwa 5,000. 5,000, 10,000, 15,000, 30,000. Watu wamegombania tiketi pale Arusha. Tunacheza na KMC.
Kwa ufanye vizuri.
Hii juzi hapa tulipokwenda wakina Salema Japa, shabiki namba 1 Arusha, wale Simba burudani wa Arusha na wenzao wote wale pale kina Lama Wali. Yani unaona watu jinsi timu wanavyoipenda na wanaumia, lakini wao sana sana kwamba bana pasi milioni sawa, tunakubali tumefeli mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Nyie mnaopata bahati ya kuongea na viongozi waambieni bwana. Na kweli mimi sio siri, mimi viongozi wangu nawaambia kweli kweli, nawaambia siwafichagi, nawaambia bwana, ujue mtu kama unapata bahati ya kuongea na kiongozi, na karibu wote si mashabiki, tunapata bahati ya kuongea na viongozi. Ni bora kiongozi unapomfuata red handed, uso kwa macho, unamwambia bwana kiongozi, 1 2 3. Hilo ndio linakuwa na afya. Baada ya kiongozi umwambie 1 2 3, wewe wakati namba zake unazo, unatoka pale unakaa pembeni huko unamsema unavyojua wewe. Sasa pale ujengi, wakati mtu una uwezo kupigia simu na namba zake unazo, unakaa unamwambia mbona hawa, kwa mfano kama Cestus Magori. Cestus Magori huwezi ukaamini hata kidogo. Ni msikivu, ni mwelewa, licha ya mpaka Mohamed Mkigoma wasikivu na waelewa. Anakuuliza. Sasa mimi si shabiki tu wa kawaida, lakini kiongozi mkubwa kama yule anakuuliza pasi milioni hivyo timu unataka kwa akili yako unafikiria vipi? Unataka timu iende vipi?
Mimi nachukua maoni ya mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Yale maoni ya mashabiki wenzangu ndipo na mimi nayafanyia kazi. Mimi huwezi ukaamini. Nashukuru sana mashabiki wengi sana wa Simba Sports, wale ambao napata bahati kukutana nao. Na wengi ukiwaelewesha jambo wanakuwa wanakuelewa. Ukiangalia katika ligi yetu hapa tuliotoka sisi Simba Sports, sisi ndio timu pekee tumekosa magoli mengi kuliko timu aina yoyote. Simba Sports hiyo. Sisi ndio timu pekee tumekuwa na majeruhi wengi kuliko timu ya aina yoyote. Sisi Simba Sports ndio timu pekee unamuona kabisa refari anamfuata mchezaji wetu sisi. Anamtisha yani, anamtisha, unaona kabisa anamtisha, unaona kabisa pale pale uwanjani anamtia uoga kama kuashiria kama kutaka kumpa kadi fulani, yani kama kumtiatia uoga, yani unaona kabisa mchezaji anacheza akiwa unaona huyu hapa dakika yote mimi napata kadi ya njano. Na ukishapata kadi ya njano na refa ukimwona anakuwa sio rafiki pale kidogo inakuwa mimi nachoomba tu waamuzi, tunawapenda sana, kama mimi waamuzi nawapenda sana, wajitahidi tu wawe kidogo nao wana ukarimu hata kwa wachezaji wetu. Sio mchezaji wetu sisi yani wa Simba Sports akifanya kosa dogo basi linakuwa kama kafanya kosa mara tano mara sita. Hii kidogo inakuwa hata mpira au sui namna hiyo. Si wengine ndo burudani yetu football. Kwa hiyo haya ndo maoni yangu mimi tu, mzee wa mipasi milioni. Sina mambo mengi kivile.
Malize, unamalizaga vipi? Unavyomalizaga vile tumalize. Usidharau?
Ile sisi uzalau bajaji ndege kufikisha nyumbani, lakini isipokuwa sasa ukipanda usichokitambua, ukipanda usichokitambua basi ukae ujue utavuna usichokielewa. Simba nguvu moja.